Bana, uhusiano wa Esma Platnumz pamoja na Tanasha Donna unazidi kuwa mnene, namaanisha kwamba unazidi kuwa mzuri zaidi kwa sababu hawa wawili wamekuwa wakipostiana sana kwenye peji zao, wakitupiana tupiana vichambo vichambo viwili vya mtu na wifi yake na vitu kama hivi hapo, au sio? Lakini si kwa ubaya, au sio? Sasa tunafahamu kabisa Esma Platnumz bana anatamani sana kuwa na wifi ambaye ana mkwanja, ana muonekano mzuri, lakini pia wanaelewana. Sasa mawifi hawa wamekuwa wakielewana sana na mara kadhaa tumekuwa tukiona wakijaribu tukiwa tunamuona Esma Platnumz anapokuwa akienda huko Kenya, amekuwa akifika kwa Tanasha akipiga story, lakini hivyo hivyo pia hata Tanasha anapokuja Tanzania mara nyingi sana amekuwa akifikia kule Madale kwa mamake na Diamond Platnumz, na hapo ndo tunaanza kuona klipu nyingi na vitu kama hivi hapo. Sasa kulingana na hili sekeseke ambalo limekuwa likiendelea, tunafahamu kabisa Esma na Zuchu sio watu ambao zinaiva sana kama mwanzo zilivyokuwa zinaiva, lakini Esma bwana kutoka kwenye Snapchat yake ameweza kumposti wifi yake huyo Tanasha Donna wakiwa wamesimama mahali wanapiga story, lakini pia kama ameambatanisha na ujumbe ambao unasema hivi: roho yangu, roho ya kaka yangu tajiri kabisa, umepoa wifi yangu mie na kupendaje. So aliandika ujumbe huu ambao of course moja kwa moja watu wamekuja kuonesha kwamba ni kwamba Esma anampenda sana Tanasha kuliko Zuchu, lakini pia inadhihirisha kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha bado kumekuwa kuna ule ukaribu, mbali tu na kuwepo kwa mtoto, lakini kuna ukaribu ambao unaweza ukatengeneza bondi kubwa sana. Sasa hii kitu imekuwa ina maana gani? Tunafahamu kwamba Esma amekuwa ni miongoni mwa mtu ambaye akichochea chochea baadhi ya mambo, yani ni mtu ambaye anaolitaka yeye ndo hilo, lakini mara nyingi sana amekuwa ni mtu kitu. Watu wanasema kwamba Esma ni mtu kitu, yani ukiwa wifi yake inabidi uwe na mkwanja, umuungishe yale majora yake, umuungishe cheni cheni zile anazoziuza na vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo kwa upande wa Tanasha amekuwa ni sehemu ya mtu ambaye akimuungisha sana, na hata hilo abaya ambao amelivaa hapo of course limetoka kwenye duka la Tanasha, I mean kwamba limetoka kwenye duka la Esma Platnumz ambapo amekuwa akiuza sana baadhi ya vitu vyake na vitu kama hivi hapo. Sasa wanasema kwamba kama ukiwa na wifi kama huyu inabidi uwe na mkwanja kwa sababu umsapoti kwenye kile anachokifanya. Lakini kwa Zuchu imekuwa ni tofauti sana, ndio maana amekuwa azibondi hizi kitu, kila mtu amekuwa akifanya mitikasi yake na vitu kama hivi hapo. Sasa kwa ujumbe huu aliouweka kwamba wifi yangu mie, tajiri yangu umepoa, roho ya kaka yangu, ni kama vile anamdhihaki Zuchu na kumkatisha tamaa kwa kile ambacho anachokifanya. Bana, kwenda upande kwa comment, nini hasa ambacho unaweza kukisema?